Mbali ya usafiri wa maji, usafiri wa anga, usafiri wa barabara. Ameomba Mheshimiwa mbunge hapa, kazi zinaendelea, nami na vijibarabara vichache hapa ambavyo nadhani ningeweza kuvitaja, labda vingewapa faraja, na niwaombe tumalize hizi alafu tusubiri sasa maombi mapya kuendelea nayo. Tuna barabara ya Kibaoni Makutano ya Mlele ya kilomita 50 ambayo tayari iko kwenye mpango na inakwenda kujengwa. Vikonge Luhafwe kilomita 25, Luhafwe Mishamo kilomita 37 na Kagwira Karema kilomita 110. Hii ndio ile barabara inakwenda bandarini. Natambua barabara hii hatuisemi kwa sababu tayari iko kwenye mpango wetu, tayari ina fedha, tayari ina mkandarasi. Na nimepita nimeona kama kawaida ya Wachina. Wachina kawaida yao huanza na zile kazi ngumu. Nimeona ameanza na ujenzi wa makalavati katika maeneo kadhaa. Akimaliza makalavati kuchonga na kuweka matabaka ya udongo na kuja kumwaga lami, kwa Mchina sio kazi kubwa, kwa hiyo anaanza na zile ndogo ndogo. Ingawa nakubaliana na Mheshimiwa mbunge kwamba kwa mpangilio wa mradi huu tungekuwa 30%, tuko 15. Waziri yuko hapa atakwenda kulitolea maelezo.
Mheshimiwa Rais, naomba nianze kwa kupongeza mkoa wa Katavi. Miaka 12 iliyopita wakati unakuwa mkoa, kwa upande wa TANROADS network ya barabara kiwango cha lami ilikuwa kilomita 1.9, lakini Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi unayoisimamia, hivi sasa network ya lami zilizojengwa kwa kiwango cha lami, network ya TANROADS tuko kilomita 340 kutoka kilomita 1.9 miaka 12 iliyopita. Mheshimiwa Rais, nakupongeza sana sana. Mkoa wa Katavi umeweka jicho la kipekee kuhakikisha tunaiunganisha kwa njia za barabara kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Katavi tayari umeshaunganisha na mkoa wa Tabora kama ulivyokagua ile barabara wakati wa ziara yako. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema katika jitihada zako za kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, sasa hivi tunaye mkandarasi Chiko anaendelea kujenga barabara ya kuunganisha mkoa wa Katavi na Kigoma kilomita 37 kutoka Mpanda mjini mpaka Vikonge zimeshakamilika. Loti 2 ina kilomita 25, huyo huyo mkandarasi Chiko anajenga kilomita 25 kutoka Vikonge kwenda Ruhafwe, na huyo huyo Chiko ndo anajenga kilomita 37 kutoka Ruhafwe kwenda Mishamo. Mheshimiwa Rais, umetupa maelekezo. Dhamira yako katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha mkoa wa Katavi tunaunganisha na mkoa wa Kigoma mpaka Uvinza. Zimebakia kilomita 34, lakini tukikamilisha network hii ya kilomita 37 mpaka Mishamo kwenye bajeti miaka inayokuja, dhamira ya serikali yako ya awamu ya sita unayoiongoza ni kukamilisha zile kilomita 84 ambazo zimebaki. Mheshimiwa Rais, katika kuunganisha mkoa wa Katavi na mkoa wa Rukwa, tayari serikali yako ya awamu ya sita katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi tumejenga barabara kutoka Mpanda mjini mpaka eneo la Sitalike, ambapo barabara ya vumbi kuanzia hapo mpaka hapa Kibaoni. Mheshimiwa Rais, umetembea kwa njia ya barabara ili uweze kuikagua. Lakini Mheshimiwa Rais, una namna yako ya kufuatilia changamoto za wananchi ndani ya nchi yetu. Tayari ulikuwa na taarifa ya kilio kikubwa cha Mheshimiwa mbunge kakaangu Mheshimiwa Godfrey Pinda, naibu waziri wa ardhi. Wakati tunaandaa bajeti ya mwaka huu ambao umeanza Julai hii, ulituelekeza barabara hii ilikuwa imepata bajeti ndogo mwaka uliopita, lakini tumeweka fedha ya kutosha. Utekelezaji wa bajeti umeanza Julai hii. Kwa ndugu wananchi, tutarajie mkandarasi kuongeza kasi, kwa sababu changamoto ambazo zilikuwa zinafanya mkandarasi apunguze spidi tumezifanyia kazi Mheshimiwa Rais. Cha kwanza, mkandarasi alikuwa na barabara nyingi, tumemzuia asipewe miradi mipya mpaka akamilishe hii barabara. Lakini cha pili, Mheshimiwa Rais, nilituma timu baada ya kuja mimi mwenyewe hapa Kibaoni, nimetuma timu, tumefanya tathmini ya kuona mkandarasi kama ana mitambo ya kutosha. Tumejiridhisha mkandarasi ana mitambo ya kutosha, na ndiye amejenga barabara ya Mpanda mjini mpaka Sitalike, ndiye alijenga barabara ya Mpanda mjini mpaka Vikonge. Kwa changamoto za kifedha ambazo zilikuwa zinafanya awe na spidi ndogo, Mheshimiwa Rais ushatoa maelekezo, Kwenye bajeti tuliyoanza kutekeleza mwezi huu tumetenga fedha za kutosha ili mkandarasi aongeze spidi. Mheshimiwa Rais, kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa mbunge Godfrey Pinda amekuwa akililia barabara ya kutoka Maji Moto kwenda Inyonga kule ambako ulikuwepo juzi. Barabara hii Mheshimiwa Rais umeshatuwezesha, lipo daraja eneo la Kavuu la mita 84. Hivi sasa katika utekelezaji tu kwa 50%, fedha umeshatupatia na hiyo 50% iliyobaki mkandarasi yuko site. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, barabara hii kilomita 11 kutoka hapa kuna daraja la Milimba, umetupa bilioni 6.7 kwa ajili ya kujenga barabara mita 60. Ni daraja ambalo wananchi hawa wanaisubiri kwa muda mrefu, lakini fedha umeshatupatia, mkandarasi ameanza mobilization, muda si mrefu na daraja hilo litaanza kujengwa.